Aisha Jumwa, enda ujaribu kwa party Oburu Odinga. Tunajua unakuja Linda Mwananchi as a mole, and we can't forget what you did to Edwin Sifuna in Kilifi, the way you disrespected and humiliated.
Unajua kwa hii life huwa unaambiwa treat everyone with respect, kwa sababu hujui kesho atakuwa nani. Nani anakumbuka Aisha Jumwa akipokonya His Excellency Edwin Sifuna microphone kule Kilifi? Mnakumbuka? Tena kwa madharau. Mpaka Sifuna akabaki tu hakung'ang'ana naye akamwachia jukwaa. Sasa hivi huyo ndiye anataka kuja kwa Linda Mwananchi. Hakuna. Hatutaki drama za huyu mama. Huyu mama abaki penye yuko, kwa sababu mkimuinvite kwa Linda Mwananchi, huyu drama zake hamtaweza. Mnakumbuka vile alionyesha nani madharau wakati alikuwa anajiona ati yeye ndio akae huko huko, asije huko kwa Linda Mwananchi, anakuja kufanya nini?
Hakuna wa kufanana na Ruto. Hakuna wa kufanana na Ruto. Ukitaka barabara, Ruto yuko pale. Makanisa kujengwa, Ruto yuko.
Huyu yeye amekasirikia Ruto eti kwa sababu eti hajamuweka kwa kazi serikali, kwa serikali. Alo. Huyu mimi simwamini, huyu ni mole. Huyu ametumwa kuje kukoroga uji kwa ground, afanye ground iharibike. Sasa nimejaa eti unajua nilifukuzwa State House. Hawa si ndio walichaguliwa kama mama mboga 2022? Hawa ndo walikuwa mama mboga. Alo, mi mtu anafuatana na watu kama hawa already tu najuanga huyo ni mtu ya aina gani.
Hiyo mwenye kutunga sio Sifuna.
Mheshimiwa SG, kwa heshima zote, mahali ulipofikia hautaweza kuendelea.
Guy, anyway.
Kwa heshima zote, kwa heshima zote, mahali ulipofikia, hatuko hapa kusikia masuala ya chama cha ODM.
Hakuna.
Mtu wangu ni mbaya.
Tuko hapa kwa mazishi kumfariji Kingi. Hatuwezi, hatuwezi.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu?
Hatuwezi. Heshimu Wamijikenda.
Hatuwezi. Hatuwezi. Hatuwezi.
Kasongo yeye. Mobali na nga. Kasongo mbona wewe. Songa libala.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. So manze, what is trending is that Aisha Jumwa, eh? Aisha Jumwa ni politician all the way from coast coast to coast za Kilifi. So apparently ameachana na Ruto na ameamua kujoin Linda Mwananchi by the. Unajua na this thing has made Kenyans, especially the Gen Zs, very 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 angry. Because unajua like hata ukiangalia reason ya huyu madam kuacha UDA, it's because ni kwa sababu zake, kwa sababu ana feel, oh, she is being mistreated, oh, because she has not been given any job, oh, sijui because she, it's all about herself. There's nothing about mwananchi wa kawaida. There is nothing. And of course unajua Linda Mwananchi ni mambo ya mwananchi, mwananchi, mwananchi. That is the reason is why that revolution, that group was created. So of course Gen Zs are very angry and disappointed. Alafu unajua Aisha Jumwa is one of the person that has been supporting Ruto for the longest time. For the longest time amekuwa akitoa mpaka kuna time wenyewe alinyang'anya hadi Sifuna microphone. So it's crazy, man. So why are you leaving Ruto right now? Alafu unakuja ati Linda Mwananchi. Yeah, the Gen Zs have said no, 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 it can't happen, it will not happen, it is not going to happen. So listen to Gen Z's reaction, then we'll come back and talk. But don't forget to support the channel.
Aisha Jumwa anatuambia alisalitiwa ndio tufanye nini? Najua amejoin Linda Mwananchi, lakini let's call out these people for who they are. Aisha Jumwa sasa analia, "Oh, I campaign for Ruto, I was with Ruto, I did this, I did." Mnakumbuka Aisha Jumwa ndiye alikuwa anatingisha matako wakati Gen Zs wanauliwa na anatingisha kifua, I mean. Mnakumbuka vitu zenye Aisha Jumwa alisema 2024, 2025? Ama mkumbuki? Saizi mko hapo na yeo, nimeona kwa comment section ya all sijui oh, aki hajamfanya vizuri. Oh, Ruto ni mbaya kwa Aisha Jumwa saizi kwa sababu hayuko pale ndani. It's not that she cares about the people, she does not care about you as a common citizen. Na mimi nawaambia, najua ameingia Linda Mwananchi, lakini hata akiingia hiyo Linda Mwananchi na akuja asimame anataka position yoyote, msipatie hawa watu kura simply because wako kwa Linda Mwananchi movement.
Aisha Jumwa is not crying because she cares about the people.
Hello, kijana anatembea hapa mwenyewe na mimi ndio Sifuna. Guys, niliwaambia by the time tunafika December, hata si December, by the time yani sasa for example tunaingia Januari hapo, UDA inaenda kubaki na Faruku na Sudi peke yake. UDA inaenda kubaki na Oscar Sudi peke yake kwa sababu watu wanatoka. Sasa nimeona Aisha Jumwa amejitoa, amesema mimi na UDA tawe. Mimi na UDA tawe. Aisha Jumwa, umefanya vizuri kutoka UDA, lakini sisi hata hatukutaki Linda Mwananchi. Wewe enda tu kwa hiyo ODM, hiyo ODM ingine ya Oburu, kwa sababu mara ya mwisho wewe ulikuwa unakampenia Ruto, ukanyang'anya president wetu wa sita Edwin Sifuna microphone kule Kilifi. Si ulimnyang'anya microphone? Ulimnyang'anya microphone ukamwonyesha madarau. Sasa hata kenye inafanya utoke UDA si ati ni kwa sababu haupendi UDA, ni kwa sababu malalamishi yenye unasema ni kwamba Ruto amekunyima hata kazi ya kufagia tu State House peke yake. Sasa inamaanisha ukipewa kazi wewe utabaki UDA. Kenye inafanya utoke ni kwa sababu hujapewa kazi. Lakini ni vizuri muendelee kutoka toka huko. Na mimi nataka kusema wale ambao mtachelewa kutoka, mimi nataka mtu wa mwisho kutoka UDA azimishe nini? Azimishe balbu tulale, kwa sababu mimi nataka kupatiana deadline. Nataka nipatiane deadline. Mwezi wa 11 mtu wa mwisho ndo tutaruhusu kutoka UDA. Ikipita mwezi wa 11 wewe ukitoka huko usikuje penye tuko. Hatutakubali ukuje ututumie tena kupata kura ututoroke. Wewe mtu wa mwisho kutoka ni mwezi wa 11. Hapo ndo nataka tuongee na principals wetu. Wewe kama unataka kuepa Kasongo, mwisho ni mwezi wa 11. Hapo ndio itakuwa umekula pesa ya kutosha. Lakini upuzi ya kukuja hapa ati next year tukuaccommodate, hiyo ujinga hatutaki.
Aisha Jumwa leo amejoin Team Linda Mwananchi baada ya kuditch UDA jana. Hawa ndio watu wanataka kumaliza Edwin Sifuna na Team Linda Mwananchi. Aisha Jumwa ni very close friend ya Rais William Samoei Ruto. Hawezi jifanya kwamba ameditch UDA alafu anaingia Team Linda Mwananchi. Mbona haingii DCP party? Mbona asiende ajoin ODM? Mbona asiende ajoin Wiper? Mbona anajoin tu Team Linda Mwananchi? Hawa ndio watu wenye wanataka kumaliza Sifuna sasa. Wanaingia hapo, wanajua information zenye mnafanya, wanapelekea serikali. Na hatujasahau ile siku Aisha Jumwa alikuwa na humiliate Sifuna kwa public conference mpaka akaenda akachukua microphone ili Sifuna asiweze kuongea. Sasa sijui mbona mnaruhusu huyu Aisha Jumwa. Huyu ni mole wa serikali kwa Linda.
Just to have very candid conversation around this. I have seen your many messages about Aisha Jumwa ametoka UDA, ametoa statement kubwa sana. And I want to say this because tuko kwa siasa, si ndio? First of course, mimi nimefeel poa ametoka UDA. I'm like, any loss to Kasongo, I will celebrate because Kasongo must go. However, I had an issue with her speech because it was majorly centering around how she did not get rewarded and she was chased out of State House, and it was all about I, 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 I. I get it. Especially as Linda Mwananchi, because we have made our agenda very clear about what we stand for, what our principles are, and what our foundations have anchored us are. Agreeable. But I want to say this to the young people of this country, and I want to pose this challenge. We have 47 counties in this country. We have, nimesahau the number of constituency and nimesahau the number of wards, but there are very many. For anyone to be a legitimate good president that can serve, and I need numbers in Bunge, and I need numbers in Senate, and I need numbers in County Assembly. What are we doing to ensure that we are equipping the Linda Mwananchi movement with enough, a quorum of county assemblies, member of county assemblies, a quorum in Senate, and a quorum in Bunge, and a quorum in county governments in terms of governance, so that now indeed the math can math for Hiti mwenyewe? Because it will be very unreasonable of us to tell our leaders in Linda Mwananchi, you can't pick this leader, you can't pick this one, we have issues with them. But we are not even identifying who can rally and go for these seats, who can ensure we are having quorum in Bunge, in Senate, in county assemblies. It will be very unfair for us to send Sifuna for presidency without these numbers that he needs. Na hiyo tuambiane ukweli. Because me, I can name the number of aspirants who do groundwork from Linda Mwananchi. I know them by name. I share their videos on my Facebook. I ensure on a weekly basis I amplify them because I know the kind of work they are doing is admirable. But time ya rallies, aspirants wanatokeanga wengi guy. List inakwanga imefika 345. I am not kidding. We are enough to fill all the positions in this country. But after rallies, where are you? Ama mnangoja tu rallies mutoe post. And I'm saying this from A place of love and concern? Because at the end of the day, what I am not going to do, mimi kama Abigail Zuena, I will never tell my presidential candidate not to engage leaders that are decamping where I know in those areas we don't have anyone and you guys are not willing to present other people. Hiyo nayo hapana. The making of the Sifuna president must be very honest and must come with it numbers and people that are willing to fight for this cause. Maoni yenyu ni gani?
Najua, I have been attending Caleb Amisi School of Politics and really, guys, I have learned a lot. So in politics and in political strategy, the person who goes to the other person is seen to be the submissive. So if you see Sifuna going to Kalonzo, it means that he has submitted to Kalonzo's authority. So today, James Orengo, the man himself, the man who has one of the lowest developmental absorption of his budget, the man who is on the list with the topmost, among top 10 most illegal accounts, he takes the first flight out of Nairobi to go to Aisha Jumwa, apparently to receive her. James Orengo needs to be aware that young people were on the street because of people like Aisha Jumwa. And the reason why young people like me saw something in Linda Mwananchi is because they were fighting with us whilst we were fighting people like Aisha Jumwa. So Edwin Watenya Sifuna and your team, by the way, you're just losing the ball. And I kept warning you guys about James Orengo na hamsikii. Sasa ona mchanganyiko. Sasa ona mchanganyiko. Ni mbaya, guys. Like, here, drop ball, drop ball. Let's go back to Mwanzilishi's script. The minute Caleb Amisi left the room, it's the minute everything began to go south. Now do you see what we were talking about? Na mna Twitter moles. Angalieni sasa. Anyway, hatuja lose hope. 11th August, we are launching the PIP.
Mnakumbuka ile time akifukuza SG kwa podium, time yenye SG ana address umati ya watu wamekaa wako kwa matanga, anakuja anamdhalilisha mbele ya watu. By any chance, she shouldn't join Linda Mwananchi. She's desperate. Hatutaki watu desperate.
Wenye walikuwa wana eye on Linda Mwananchi na kwenda na hiyo. I hope they've seen how it's hard kujoin Linda Mwananchi with a bad record. Juu huko udeal na Sifuna, una deal na Wakenya. Like ni unakuja unataka kuingia Linda Mwananchi. Okay, where is your CV? What's your track record? What have you been standing for before? Are you an oppressor ama what are you? Have you ever held an office? Did you steal any money? Did any money get lost? Did any... Ni mbaya. Hii ni kuomba kazi for real. Politics really changed 2024. It's not the usual ones, the way you just wake up one day uko like, no, by the way, kwenye nilikuwa niliwakampenia na hawakunipea kazi. Therefore I am homeless and I would want to join Linda Mwananchi. Utabaki homeless with a bad track record. Aki utabaki tu homeless ama urudi huko tu UDA.
Don't think if everyone can join Linda Mwananchi, because if everyone can join Linda Mwananchi, that actually means that even Ruto can ditch UDA and join Linda Mwananchi, because everyone can join. I think kenye inafaa to do na ni thorough inafaa tuangalie mtu na tabia zake, kwa sababu it matters a lot. Linda Mwananchi ni party, ni group yenye ni party, as I don't know, I'm not sure if it's a party. It's a revolution group that iko na mostly clean people that have been doing job for this country. Mtu kama Sifuna, mtu kama Babu Owino. Hata James Orengo, okay, ni party leader but ni sawa tu. So let us not accept everyone ati kwa group tu mtu mwenye tu ana feel tu kukuja ati anakuja tu. No, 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 no. We have to know who are coming to the party. Inafaa tujue bana. Na watu wenye wanakuja huko upate ni watu wenye they are crazy, they have done stuff, they have done wrong things to the people, then wanakuja tu. Yeah, they supported finance bill, they supported when the Gen Zs were being killed, then wanakuja tu. It's crazy, man. That one doesn't make sense. To stick, Linda Mwananchi inafaa stick to what they want, what is their mode, what they want. Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to support this channel. See you in the next video.